Kabla ya kuanza kipindi cha siku hii ya leo, basi tuweze kumwomba Mungu. Tuombe. Baba mtakatifu na Mungu wetu mkuu, tunakushukuru kwa sababu ya neema yako na upendo wako. Katika muda huu tunapoanza kipindi cha siku hii ya leo, tunaomba Roho Mtakatifu awe na kila mmoja wetu ili tuweze kuelewa makusudi yako. Badili maisha yetu, kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Nimekuwa nikielezea sana habari ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Katika wiki hii nzima ya kwanza nitakuwa naeleza ni jinsi gani shetani anapambana na watu katika akili zao ili washindwe kuelewa kile ambacho Mungu tayari amewapa kupitia Yesu Kristo. Shetani wakati mwingine anataka kuonyesha ya kwamba wewe uko mbali sana sana sana, na kila wakati anakuonyesha jinsi gani ambavyo huwezi kusonga mbele. Dhambi kwa kuwa imekushikilia sana, unatamani iondoke. Yeye shetani hawezi kuonyesha kwamba Mungu anaweza kuiondoa. Yeye kila siku anakuambia tu, unaona kama ingekuwa basi jambo hili linaondoka, mbona mpaka leo lipo? Hebu soma kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa pili. Isaya 43 mstari wa pili. Anasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Unajua kuna vitu hapa nataka uvielewe msikilizaji wangu. Uwe makini katika hili fungu, maana ndipo matumaini yako yalipo. Haya ni maneno ya Mungu ambayo anayatamka yeye mwenyewe. Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Sikiliza, ahadi ya Mungu haisemi hutapita katika maji mengi. No, inasema utapita. Gharika utapita. Matatizo yatakuja tu, lakini katika matatizo hayo Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe. Namba 2, anasema na katika mito haitakugharikisha. Mungu hajasema ukiwa Mkristo ukimpokea Yesu basi kwenye mito hutapita. No, kwenye mito utapita, lakini haitakugharikisha. Utapita katika majaribu, lakini hayatakumaliza. Sikiliza, anasema uendapo katika moto hautakuteketeza. Mungu hajasema kwamba ukimpokea Yesu katika maisha yako wewe kwa vile ni Mkristo basi kwenye moto hupiti. No, kwenye moto utapita, lakini hautakuteketeza. Kwa lugha nyingine, tumeahidiwa ushindi katika kila aina ya majaribu katika maisha yetu. Tumeahidiwa ushindi katika kila changamoto ambayo tunakabiliana nayo. Tumeahidiwa ushindi katika kila matatizo ambayo tunayaona. Hatujaambiwa kwamba hatutaingia kwenye matatizo. No, tutaingia, lakini tutashinda kwa damu ya Yesu Kristo. Kumbuka tunasema kanuni ya namna ya kuelewa jinsi Mungu anavyofanya kazi katika matatizo yetu ni kanuni mojawapo inasema kidogo kidogo. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Hebu tuangalie pale Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7. Tuone ule mstari wa 22. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 22. Angalia kile ambacho Biblia inakisema pale. Anasema, naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo. Sikiliza, haikupasi kuwaangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu. Kama unafuatilia kwenye Biblia yako, na kushauri eneo hili lipigie mstari. Kuna pointi za msingi pale nataka uzipate vizuri. Biblia imesema naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo. Haikupasi kuwaangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu. Hii ni Torati sura ile ya 7 mstari wa 22. Hebu upate muktadha wa fungu hili kidogo. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri wanaelekea Kanaani, kumbuka eneo la Kanaani lote lilikuwa lina makabila ambayo yako pale, ambayo Mungu alisema yaondolewe kwa sababu makabila haya yamekuwa yakimwabudu shetani na yamekuwa yakifanya kafara ambazo hazimpendezi Mungu. Wamekataa. Kumbuka Mungu halazimishi.
Kwa hiyo katika uhiari ule walikataa. Kwa hiyo adhabu yao ilikuwa ni kuondolewa katika eneo lile. Israeli akatumwa ili aweze kuwaondoa pale yale mataifa yote. Walikuwa Waamori, Wahivi, Wayebusi, Wakanaani, wako wengi sana, walikuwa wako pale. Sasa wameenda pale Waisraeli, wanaanza kuiangamiza yale mataifa, lakini Mungu anatoa mwongozo kupitia Musa, anawaambia yale mataifa hayataondolewa yote, yataondolewa kidogo kidogo. Najua kwamba ingekuwa ni ungetamani kwamba kwa nini Mungu asiyaondoe mara moja mataifa yale ili Israeli ikae kwa amani. Mungu ametoa mwongozo pale, anasema yataondolewa kidogo kidogo. Kwa nini? Anasema ili wanyama wa mwitu wasije wakawa wengi. Hebu turudie mstari wa 22 pale. Naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo. Haikupasi kuangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu. Kwa hiyo kumbe yale mataifa yanaachwa pale kwa faida. Na faida yake nini? Anasema utakapowaondoa mara moja mataifa haya, wanyama wa mwitu wataongezeka. Unajua neno wanyama wa mwitu utakapolisoma tu kwa akili ya kawaida, sio ya rohoni, utaona kwamba kweli anaongelea habari ya wanyama wa kawaida. Hasa kama ingekuwa ni wanyama wa kawaida, Israeli alikuwa na silaha, angeweza kuwaangamiza wale wanyama. Kama ni simba, Israeli amepambana na watu wengi sana, angeweza kupambana na simba pia, maana na silaha. Wanyama wa mwitu wanaoongelewa hapa ni kiburi. Kwa hiyo kumbe Mungu wakati mwingine matatizo yetu anaamua kuyaondoa taratibu taratibu, maana akiyaondoa mara moja kiburi kitaota na kiburi kitaleta maangamizi makubwa. Maana unakuta wengine katika huduma ambao wanafanyiwa na wazee wa kanisa, wanafanyiwa na wachungaji, wanafanyiwa na wainjilisti, wanafanyiwa na waalimu, katika huduma ambazo wanafanyiwa, mwingine anasema mbona ninaona tatizo langu linaondoka taratibu taratibu. Sikiliza, Mungu anasema yale mataifa yaliyoko mbele yako, hayo matatizo atayaondoa kidogo kidogo ili kiburi kisije kikaota. Watu mara nyingi sana wanampenda Mungu na kumtamani Mungu, wanamuhitaji Mungu pale wakiwa na shida. Lakini mara shida inapoondoka anasahau mpaka anamsahau na Mungu. Biblia inasema shida itaondoka taratibu taratibu kwa jinsi Mungu anavyotaka yeye mwenyewe. Kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 5, hebu fungua kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 10. Sikiliza maelezo haya. Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 10, Biblia inasema hivi: Na Mungu wa neema yote, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Kumbe kuna wakati Mungu anaruhusu mateso kidogo, alafu mwenyewe Mungu, kwa kuwa kumbuka, si yeye anayeyaleta, ila anaruhusu. Kuna tofauti ya kuleta na kuruhusu. Anayaruhusu. Ni sawa na mtoto wako ambaye umempa koti avae, lakini hajui thamani ya lile koti. Unamruhusu apigwe na baridi kidogo, ataelewa thamani ya koti. Wakati mwingine Mungu anaruhusu majaribu na mateso yatupate pale ambapo hatujaelewa thamani ya kile ambacho kipo katika maisha yetu, na baadaye anasema kwamba Mungu mwenyewe wa utukufu anayaondoa yeye mwenyewe, alafu anatutengeneza, alafu anatuthibitisha, alafu anasema anatutia nguvu. Kumbe kila kinachofanyika katika maisha yako ukitazame katika mtazamo mwema wa Mungu na wala si vinginevyo. Unajua, ninaelewa kwamba wakati mwingine katika maisha yako kuna kitu ambacho kinakuletea tabu, na hii ni hatia ya dhambi, tena dhambi ambazo tayari umeshazitubu lakini bado zinaendelea kukupa mzigo kwako. Sikiliza kile ambacho Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8. Hebu fungua pamoja na mimi Warumi sura ya 8 uone kile ambacho Mungu anasema kupitia Paulo na kile ambacho shetani anakuambia katika akili yako ili aendelee kukusumbua usielewe ya kwamba kumbe jaribu ambalo umepewa ni kwa ajili ya ushindi ili uweze kutengenezwa na si kwa ajili ya dhambi zako. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 anasema ule mstari wa kwanza, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Kumbe ukishatubu dhambi zako, usiruhusu hatia iendelee kuwa ndani yako. Unaendelea kujilaumu kwa sababu ya dhambi uliofanya, unaendelea kunyong'onyea, unaendelea kuona kwamba hivi nimefanya nini, maana hukutarajia kwamba ungeanguka. Sikiliza nikuambie, hukusudii kuanguka kwa sababu bado unaishi duniani. Biblia inatuonyesha kwamba kuna kuanguka na kuinuka. Ndiyo maana andiko linasema unapoona kwamba umeanguka, Yohana anasema kwamba tunaye muombezi kwa Baba. Na unapojikuta kwamba umeanguka, usikae chini na kuanza kulia tu kwenye mavumbi. Nyanyuka haraka sana, mwendee Yesu, omba msamaha, anza mwendo mwingine wa kiroho. Shetani ana tabia ya kukunyong'onyeza wewe. Anapokuona umeanguka dhambini, anakushindilia tu maswali. Anaanza kukuambia, si ulijidai wewe umempokea Yesu? Si ulijidai wewe umeokoka? Si ulijidai kwamba Yesu yuko kwako? Hasa mbona umeanguka tena? Na unaanza kulia machozi, unaanza kusema sikutarajia hii, unakata tamaa, unasema hata maisha ya kiroho ni magumu, kumbe haiwezekani, kumbe haiwezekani kuishi maisha yanayompendeza Mungu. No, si kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini mambo yanakwenda kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kushinda hila za Ibilisi. Silaha ya kwanza ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga. Shetani akikwambia hivyo, mjibu. Maana hata Yesu alipokuwa anajaribiwa na shetani akiwa kule jangwani, alimjibu akimwambia imeandikwa. Na wewe ukisikia shetani anakupa habari ya hatia tu, hajui kwamba ulishaomba msamaha kwa Mungu, anakuambia wewe hufai, wewe sio mtakatifu, anakuambia wewe hujafungwa kwa neema ya Mungu, damu ya Yesu haipo kwako. Mwambie imeandikwa. Hakuna hukumu ya adhabu kwa wao walio ndani ya Kristo Yesu. Unasema sasa, kwa nini basi tuendelee kutamka ushindi? Kwa nini tuendelee kufikiria mema? Kwani itatusaidia nini basi? Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 8 usikie kauli hii, ndipo utaelewa jinsi ambavyo kitendo chako cha kutamka mema, kitendo cha kukiri ushindi, kitendo cha kuacha kufikiria madhaifu, kitendo cha kutokata tamaa kinaleta faida gani kwako. Mathayo 8:13. Biblia inasema, naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Na iwe kwako kama ulivyoamini. Kwa hiyo kumbe akida huyu alipewa sawasawa na imani yake. Na wewe pia unapewa sawasawa na ulivyoamini. Wewe pia unapewa sawasawa na ulivyokiri. Lakini kumbuka tumesema, tulishasoma tangu juzi ya kwamba Biblia imesema msinie makuu kupita kiasi. Kwa hiyo kila mmoja ana kiwango chake cha kunia. Kuna limitations. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba kwa sababu tu ya imani hiyo basi Mungu hana mipaka. Ukifikiria kwamba mme wako afe basi atakufa kwa sababu ya imani yako. No. Kuna mipaka yake. Na unaposhindwa kuelewa mipaka yako ambayo Mungu amekupatia, unaweza ukania kupita kiasi na baadaye ukaanza kukata tamaa na ukaona kwamba Mungu hawezi kutenda. Ni sawa na mtu ambaye anasema mimi basi kwa kuwa imani yangu ni kubwa, nataka kunia kwamba Dar es Salaam yote iwe yangu, nianze kutoza kodi. Hiyo ni imani gani sasa? Elewa mipaka yako katika utaratibu, lakini isiwe ni mtu ambaye unakata tamaa. Roho hiyo sio roho ya Mungu. Ni roho ambayo inakupeleka pabaya. Mungu akusaidie sana unapoelewa hatua hizi za namna ya kuondoa msongo wa mawazo, namna ya kuishi kama Mungu anavyopenda, ili uso wako ujae matumaini ya Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba ikiwa hivyo, Yesu anapokuja upo katika kundi la watakatifu ambao wanakwenda mbinguni. Kabla ya kufunga kipindi hiki, napenda kutoa wito wa pekee kwako. Huu ndio wakati mwafaka wa kumpokea Yesu katika maisha yako. Huu ndio wakati wa kumkabidhi Yesu matatizo yako. Huu ndio wakati wa kumkubali ili akubadilishe yeye. Tutakuwa na ubatizo mkubwa. Watu wameendelea kutuma meseji wakihitaji ubatizo. Nami nakutia moyo, wasiliana nasi, tutakupa mwongozo namna ya kupata ubatizo kwa siku ile ambayo imekusudiwa. Na kwenda kuomba kwa ajili yako. Je, kuna shida ambayo unahitaji Mungu akusaidie katika masaa haya? Itaje ndani ya moyo wako, ipeleke kwa Yesu. Yesu pekee anaweza. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, msikilizaji huyu namkabidhi mikononi mwako. Ameendelea kuteseka kwa muda mrefu, shida zikimshikilia, Mawazo yameenda mbali, dhambi imefanya mizizi katika maisha yake, lakini leo kwa kuwa amekiri ya kwamba wewe ni Bwana, ninaomba uweze kumfungua. Amefungwa na pepo wachafu. Mara sauti hii inaposikika, nguvu yako Mungu ikaingie ndani yake na kumweka huru milele kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kugusa kila mmoja, mpe amani yako aweze kuona utukufu wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.